Lakini yuko Mungu tunayemtumikia ambaye hawezi hata siku moja akakuacha. Maandiko hapa yanasema Daudi akaendelea kukipiga kinubi bila kuangalia chuki ya Sauli. Daudi akaendelea kumsifu Mungu, na wakati mwingine tena anamchezea mfalme, ikiwezekana moyo na roho mbaya iliyoingia kwake iondoke. Si unaona? Alikuwa na amani, alikuwa na furaha. Leo wewe ukikosewa, chuki inaingia, ukitendewa vibaya, hasira inaingia. Usiwe na hasira, uwe na amani kwenye moyo wako, uwe na furaha kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kutendewa vibaya na mwingine kusiinue chuki ndani yako. Sikia furaha, sikia amani, jisimamie na Mungu wako. Unajua aliyekuita ni nani, baki naye. Bwana asifiwe. Daudi akabaki na Mungu wake. Daudi akabaki na Mungu wake, wala hakumwangalia Sauli, wala hakuangalia ule mkuki aliorushiwa, hakuangalia ule. Aliukwepa, lakini bado akaendelea kumtazama Mungu, akaendelea kumtukuza Mungu kwenye maisha yake. Na Biblia inasema kwa sababu hiyo, kwa amani aliyokuwa nayo Daudi juu ya Sauli, kwa furaha aliyokuwa nayo Daudi juu ya Sauli, Mungu akasimama pamoja naye. Maandiko yanasema Mungu akawa pamoja naye. Bwana asifiwe. Yaani ili Mungu akae na wewe, simama naye.